Hakuna kazi ya mwanaume, hivi ndivyo unaweza kusema pindi unapofungua mlango wa kibanda cha kunyolea nywele maarufu kama saluni na kukutana mdada mweupe aliyejistiri kwa kuvaa hijabu nyeusi, huku tabasamu na rangi yake ikukaribisha kwa bashasha. Pamoja na mapokezi hayo, kitu pekee kinaweza kukuingia moyoni kwa haraka ni iwapo je, Maisha Salumu mwenye umri wa miaka kadhaa, mkazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, anayemudu vema kazi ya kunyoa, huyu ni kinyozi asiyeaminiwa na wateja. Anafahamika kama Maisha Salumu Mahamudu, ambaye ni kinyozi wa saluni ya kiume na msusi wa saluni ya kike zilipo mtaa wa Leo hapa mkoani Mtwara. Anasema ni kazi kubwa kwake kuwajengea imani wateja wa kiume kutokana na kazi hiyo kumilikiwa na wanaume kwa kiasi kikubwa.
Wakati nakuwa akili yangu moja kwa moja ilifocus kwenye kusoma. Nilisema nitasoma alafu nitakuja kuwa mwalimu. Ndio kitu ambacho nilikuwa napenda, lakini baada ya kuonekana shule imekwama, nikaona sina namna ya kufanya. Nikatafuta kitu ambacho kitanifanya mimi niendelee kufanya mambo yangu.
Anasema kwa sasa ana uzoefu mkubwa katika kazi ya unyozi kwa zaidi ya miaka 10 na kwamba anaimudu vema kazi hiyo.
Kwa hiyo baada ya kuacha shule ikapelekea mimi kutafuta namna nyingine ya kujisaidia. Maana sikuacha shule kwa makusudi, ila familia ikachukulia kama mimi nimeacha shule kwa makusudi. Basi nikaendelea kuangalia vile wanavyofanya, mwisho wa siku na mimi nikaja nikajua.
Maisha anajinasibu kuwa kazi yake ya kinyozi imemuinua kiuchumi ikilinganishwa na kazi ya ususi ambayo kwa pamoja huzifanya katika kujitafutia riziki.
Kunyoa tofauti na kusuka au labda kuseti. Umeona, kuseti ni 4,000. Kusuka labda inaanza na 8,000 na kuendelea, lakini kunyoa ni buku, buku jelo, buku mbili. Kwa hiyo asilimia kubwa wateja wa kwenye kunyoa ni wengi kuliko wa kusuka. Yeah. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana.
Baadhi ya wateja hawakusita kusifu umahiri wa mkono wake.
Watu wengi wanaamini wanyozi ni watoto wa kiume. Sasa inapopatikana mtoto wa kike Mtwara mjini na kufanya kwa umakini mkubwa katika kunyoa nywele, safi sana yani. Ina maana vipaji vinaanza kuonekana taratibu yani.
Kulikuwa na desturi kusema mtoto wa kike asifanye kazi hii, natakiwa afanye mwanaume. Mambo yanaendelea, yamebadilika sasa, kuna maendeleo, kila mtu anatafuta fedha.
Upande wa pili wa mafanikio ya Maisha ni changamoto. Hapa nikataka kujua ni changamoto zipi anazipitia katika kazi yake hiyo ya unyozi.
Changamoto kubwa ni watu kukuamini. Yeah. Yaani hata huyu baba kama asingekuta mtu namfanyia huduma, sidhani kama angekubali kumnyoa moja kwa moja. Yeah. Kwa sababu yeye hapa inawezekana ni mara yake ya kwanza, labda hajawahi kunikuta. Kwa hiyo hawezi kunikubalia moja kwa moja kwamba naweza nikanini.
Mbali na kazi yake ya kinyozi, Maisha ana kipaji kingine cha ususi wa nywele. Martha Mwakibakile ni mteja wa Maisha, anasema
Mimi kama mtu ambaye ni feminist napinga ile zana ya jamii kama hii ni kazi ya mwanamke, ni kazi ya mwanaume. Kwa mfano kunyoa, yeye anajua kunyoa, kwa nini asinyoe? Kwa nini asifanye kazi ambayo anajua atafanya na ni kazi ya ndoto yake? Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kuwa amechukua hatua. Ni wanawake wachache ambao wanajua kazi vivyo, lakini kujitoa kama nikimnyoa mwanaume nitaonekana labda mimi ni mtu fulani, lakini mimi ninavyomjua life ni msichana ambaye ana maadili ya dini na anapenda kazi yake, na hivyo tu. Kwa mimi naona kama ni msichana ambaye katika jamii ameifungua macho kama ubaguzi wa kijinsia usiwepo katika jamii ili kila mtu aweze kufikia ndoto yake.
Na mteja wa kusuka akiwa amefika, una uwezo wa kumsubirisha ukaendelea na kumnyoa, kwa sababu hapa nimetumia tu dakika 15 nimeshamaliza mteja. Kusuka unaweza ukatumia mpaka masaa mawili matatu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia dada nisubiri kidogo, unamnyoa huyu, unamaliza, unaendelea na kichwa chako.
masuala ya usawa wa kijinsia ni miongoni mwa changamoto iliyochangia kuwaweka nyuma wanawake katika kufanya shughuli mbalimbali. Kutokana na mwamko na hamasa, wanawake sasa wanapigana na masuala hayo na kusimama kidete. Kutoka hapa mkoani Mtwara, Mohamed Mwaya.